I'm here to tell you this, man. My album is ready. 31, the album is ready. And I'm calling 31 because it's just more of me, like explain me, like where it came from and here. Great music, took my time to make sure that you get something extra. So, yeah, 31 explain all of me. I just wanna be a sober guy. I wanna see this life in another eye. I don't wanna drink no more, don't wanna get high. I'm trying to figure it out. Who am I? I'm at 31, you get? So I can't wait to share this with you, man. Like, we're working so hard, crazy, crazy. But we just trying to do next level, like just another level with time. Feel me? Shout out to producers, artists. Guess what? We got Draco and Yemi Alade in the same track. So Konde Boy feat Draco and Yemi Alade.
Wakati mashabiki wakisubiri kupata ngoma mpya ya Harmonize pamoja na Abigail Chams ambayo ameshaitease na kushare kwenye Instagram ya kwake, Harmonize bwana leo ameweza kutangaza rasmi ujio wa albamu yake, na of course ni taarifa ambazo alikuwa amezitoa mwanzoni, akasema kwamba kabla ya mwaka huu kuisha bana atakuwa anaachia albamu yake, na ni kwa ajili ya mashabiki zake ambao walikuwa wanataka kujua mipango yake mwaka huu 2025. Sasa hii ni clip ambayo Harmonize kaishia kupitia Instagram ya kwake, Insta story haswa, akiwa anaeleza kuhusu ujio wa albamu hii ambayo hajatangaza tarehe rasmi ya kuachia, lakini mpaka sasa hivi bana ametoa jina tu la album ambalo amesema kwamba album ijulikana kama 31 the album. Sijui kama inaendana na umri wake, lakini pia amesema kwamba ni album ambayo ina level za kimataifa na ina level za Grammy. Unajua Harmonize amekuwa kijinadi akisema kwamba sasa hivi amefikia hatua kupiga miziki ambayo itakuwa inamwelekeza kuweka jicho lake kwenye Grammy, na ndio moja kati ya kitu ambacho kilifanya yeye akasitisha mpango wake wa kugombea ubunge, akisema kwamba macho yake sasa hivi yapo kwenye Grammy tu na ameamua kutoa miziki ambayo itampa ile fursa ya kuweza kufika kwenye level za Grammy. Sasa Harmonize bana amesema kwamba album ijulikana kama 31st, yani 31, lakini amesema kwamba ni album ambayo hajataja mambo mengi kuhusiana na albamu hiyo, lakini ametaja msanii mmoja miongoni mwa wasanii ambao ashaifanyaga nao kazi kutoka West Africa, Nigeria to be so specific. Namzungumzia Yemi Alade, anasema kwamba kuna ngoma ambayo tayari ameshafanya na Yemi Alade. Sasa hii ina maana kwamba kama amemtaja Yemi, kuna wasanii wengine wengi sana nje ya Tanzania ambao ameamua kuwashirikisha kwenye albamu hii hapa. Mashabiki wa Harmonize watakuwa na hamu kubwa sana, shauku ya kutaka kujua kafanyaje humo ndani, sababu sio kwa mikwara hii bwana kusema kwamba album ipo kwenye level za kimataifa, wasanii ni wakubwa, lakini hajatangaza exact date ambayo anakwenda kurelease. Una maoni gani kuhusiana na hili bana? Drop pale chini kwenye comment section tusomane.